Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, pembeni yangu hapa niko na Dullah Mbabe, mtu mwenye ngumi zake mjini. Mzee wangu, tuko vizuri?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu ndugu yangu. Tuko poa, yes.
Bwana, kitambo sana sijakuona ulingoni.
Nipo. Unaambiwa Waswahili wanakuambia kwamba kimya kingi kina mshindo mkubwa. Yes, kimya kingi kina mshindo mkubwa na mshindo wa ajabu na mshindo mkali sana. Mpaka sasa hivi bado nipo kambini. Nipo kambini najiandaa kwa ajili ya mechi tarehe 31.
Tarehe 31 kuna ngumi.
Yes.
Nani tena wewe?
Nitacheza Liverpool Uingereza. Nitagombania ubingwa wa WBC na IBF ubingwa wa Continental. Kwa hiyo wanaonipenda waendelee kuniombea dua niweze kufanya vyema. Ila wasionipenda waendelee kuniombea dua baya. Kwa sababu ukiniombea dua nzuri nikishinda si nitakusema. Yes.
Bwana, ulivyosema unaenda kupigana kwenye jiji la Liverpool, mara ya mwisho pale tulishuhudia mpinzani wako mkubwa sana Hassan Mwakinyo akipoteza pale mwaka jana. Ilikuwa mwaka jana, mwaka juzi ile. Yes, mwaka juzi ile akipoteza pale dhidi ya yule Mwingereza yule. Wewe unawaambia nini Watanzania kutokana na scenario ile ambayo ilitokea kwa Hassan Mwakinyo?
Kwa Hassan kupoteza, hata mimi nilishawahi kupoteza pale Liverpool dhidi ya Rocky. Nilipigana pale dhidi ya Rocky na nilipoteza, na Mwakinyo alipoteza. Kwa maana hiyo inakuwa kwamba mchezo wote una matokeo matatu. Kuna kushinda, kushindwa na draw. Kwa maana hiyo Watanzania wengi sasa hivi kutokana na kuna media ambayo inawaletea usoni event au mapambano, ndio wanaleta mdomo mwingi kisa mtu umepoteza, lakini hawajui chimbuko tulikuwaje kitambo hiko, tulikuwa vipi. Kwa sababu mimi ndani ya ardhi ya Tanzania nishawahi kucheza mechi 20, sijawahi kupigwa. Ardhi ya Tanzania nimecheza mechi 20, nikiwapiga watu kina Madama huko kina nani, yani mwapiga sana. Kwa hiyo ila sasa hivi ndio hivyo, unajua sisi tunaweza kusema chawa si, lakini ndio hivyo kwamba unajua mwisho wa siku kama hakuna maneno hakuna kitu. Yaani niseme bila Yanga Simba haiwezi kusonga mbele, bila Simba Yanga haiwezi kusonga mbele.
Kwenye ngumi bila ya nani mwingine hawezi kwenda mbele?
Bila maneno, maana maneno wananchi, unajua sasa hivi watu wanakuwa wanafurahi wakimuona bondia wa Tanzania akipoteza na mgeni. Yaani baada ya kujiuliza kwa nini Mtanzania mwenzetu kapoteza na mgeni, lakini Watanzania wengi wanafurahi wakimuona bondia wao akipigwa. At least mimi napenda Mtanzania kwa Mtanzania wakipigana. Ni ruksa wewe kuwa upande wa Mtanzania, wewe kuwa upande wa Mtanzania, sio Tanzania kwa Tanzania. Lakini siku nikicheza pambano kati ya Tanzania na bondia kutoka nchi taifa lolote, haijalishi Malawi, Uganda, Kenya, Rwanda, wapi wapi wapi, ikiwa Marekani, akicheza na Mtanzania tunatakiwa tukae nyuma ya Mtanzania mwenzetu. Lakini Tanzania haipo hivyo. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii inazungumziwa sana kama event ya Kidunda na yule bondia yule kutoka South Africa. Mimi nasema bado ni wapumbavu yani.
Tanzania.
Yes. Wote walioshiriki kumuongelea kwa utofauti ni mpumbavu, kwamba huyo unamshangilia likitokea tatizo hawezi kuja. Yes. Lakini Kidunda mimi na imani likitokea tatizo ataweza kuja kama uko naye karibu.
Bwana, tukiachana na pambano la Kidunda ambalo limetokea hivi juzi juzi tu hapa, kuna pambano la Ibrahim Mafia hapo, pambano la pili ambalo tunaenda kushuhudia, na hili linakuwa ni pambano la kwanza la ubingwa mkubwa wa Afrika WBC. Kwanza kwa uzoefu wako wa haya mapambano ya kimataifa ambayo yanachezwa hapa nchini, kwako wewe unaliangalia kuwa ni pambano la design gani kutokana na rekodi ya Ibrahim Mafia?
Cha kwanza mimi naomba Watanzania wote, japokuwa pale pale walipo kuna Watanzania wengine wapumbavu ambapo hawamtakii mema Mtanzania, lakini mimi kama mimi nawaomba wale waelewa, tuendelee kumwombea dua ya jema aweze kufanya vizuri, kwa sababu mpaka imefikia hatua management yake Imeamua kumleta huyu Sabelo, kuna kitu ishakiona. Kwa maana hiyo na kocha wake na Ibrahim Mafia nadhani ndo wamemtengeneza vizuri Mafia, japokuwa sisi kwa tunakuja na kumpa kumwelekeza hiki na hiki na hiki, lakini kiongozi mkuu ni kocha wake na management yake. Kwa maana hiyo mimi naweza nikasema tu kwamba alichotrainiwa na timu yake siku ya kesho yakifanya iko kote alichotrainiwa na timu yake, asitoke katika mipaka hiyo. Achane na makelele ya nje ya focus opponent wake anafanya nini.
Bwana, mnavyoenda kupigana nje siku hizi lile zogo lile la kwamba mnaenda kuuza pambano kwa sababu ya pesa bado lipo?
Unaambiwaje kwamba unajua kila mtu ana siri yake. Unajua boxing, professional boxing hii ni business. Kwa maana hiyo kama ni business ni biashara. Unaweza ukashinda nje ukaja hapo ukapigiwa makofi tu. Lakini ukienda nje mzee, watu wamekupa mlungula wa kutosha. Kwa hiyo mambo mazingira yako mengi. Kwa hiyo mimi sisemi watu wakauze, Na sisemi mimi nauza, Hiyo naambiwaje akili?
Kichwani.
Akili kumkichwa. Kwani mimi nimeenda China, nimeenda kumpiga bondia wa China Zuru Piki, sina pale ndani. WBO ninayo. Kuna promoter gani kafanya ni uchallenge yule mkanda? Hamna. Hata sasa
Kwa hiyo kipi sahihi kwako? Kurudi na mkanda, kurudi na pesa?
I up to you brother.
Bwana, mimi nilikuwa hapa na champion boy. Bwana fresh.
Asante sana, mimi nashukuru Mungu. Watanzania tuwe pamoja. Watanzania tuombeeni mabondia wa Tanzania. Ila kuna wale mbwa wanaojifanya wao. Mimi bado nipo.
Nani?
Kuna kenge fulani hivi. Mimi bado nipo na ninaendelea kuwepo. Ila na jambo langu tarehe 31 ndani ya Liverpool. Nalipua mzigo mkubwa. Unaambiwaje siku zote matako ya sufuria hayaogopi moto. Ushawahi kumuona shetani mzee?
Shetani mzee. Huyo kijana mwenyewe sijamuona.
Ndo mimi hapa.
Shetani mzee.
Shetani mzee. Hata tunajua shetani kazeeka lini.
Haina noma.
Asante sana.